Nashukuru tuna waziri wa mambo ya nje kutoka Japan ambaye ameongoza msafara wa wafanyabiashara na wawekezaji kutoka Japan kuja Tanzania kuona fursa tulizonazo. Tanzania na Japani tuna mahusiano ya muda mrefu katika biashara, lakini zaidi kwenye miradi ya maendeleo, kwenye sekta za barabara, lakini pia na kwenye viwanda. Biashara kati ya Tanzania na Japani imekuwa ikiongezeka miaka hadi miaka, lakini tunajivunia zaidi sisi kwa uhusiano huo kwa sababu Japani imekuwa ndio soko kubwa sana la bidhaa zetu za kilimo. Tunaposema bidhaa za kilimo, moja tunasema zile ambazo zimeshachakatwa kama chai, kahawa na kadhalika, lakini pia hata malighafi kwenye maeneo hayo ambavyo tunapeleka nje kwa ajili ya viwanda vyao. Lakini zaidi sisi ni waingizaji wa bidhaa kutoka Japani zaidi kwenye maeneo hasa ya magari, lakini na bidhaa nyingine za kielektroniki ambazo ni za kisasa na za viwango vya juu. Kwa hiyo Japani imeendelea kuwa wabia wa maendeleo sisi kupitia miradi mbalimbali, lakini pia kupitia mashirika yao ikiwemo JICA. Lakini pia wamekuwa wakitushirikisha katika forum mbalimbali kama TICAD ambako tunajadiliana namna ya kuendeleza ushirikiano wa kimaendeleo kiuchumi. Kwa hiyo tunasema hii ni fursa kwetu sisi wa Tanzania. Moja, kujifunza, wafanyabiashara wetu watakaa hapa kujifunza na kuongea na wafanyabiashara wenzao kutoka Japan, ambako kama nilivyosema wenzetu wana teknolojia za juu. Kwa tunaamini Watanzania, wafanyabiashara wa Tanzania watajifunza na kunetwork. Tunaposema kujifunza, maana yake kukaa na kuongea na kupeana uzoefu, lakini pia kushirikiana. Tunasema B2B. Hii mikutano hii itasaidia wao kuwa na mashirikiano na kufanya biashara kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na Japani, kwa sababu tunasema tunataka tukuze sekta binafsi. Lakini pili ni fursa hata kwa Wajapani sasa. Kwa mfano, tumesema tunaingiza sana magari kutoka Japan, lakini tungependa kuona baadhi ya magari au vipuri vya bidhaa hizo vya magari na kadhalika vinazalishwa Tanzania. Lakini zaidi tumesema tunapeleka nje kwao bidhaa zilizoongeza thamani za kilimo, lakini si nyingi. Tungependa sasa tupunguze kuendelea kupeleka nje mali ghafi, yaani bidhaa zote zinazoenda nje tuchakate hapa. Sasa wao wa Japani tungependa waje wafanye viwanda hapa ili waweze kufikia viwango wanavyotaka, badala sisi kupeleka malighafi wachakate hapa, halafu ndio wapeleke kwao, kwa maana ya bidhaa ambazo zimechakatwa kuongeza thamani. Faida yake ni nini? Faida kubwa itakuwa moja, tunaleta teknolojia ya kisasa nchini, lakini pili tunaongeza ajira kwa Watanzania ambao watafanya kwenye viwanda hivyo, lakini tatu tunachagiza zaidi, biashara itakuwa kubwa zaidi kwa maana ya export, kuuza nje itaongezeka, tutapata faida ya fedha za kigeni. Lakini zaidi sasa tunaamini na Watanzania ndio mwanzo wa sisi wenyewe kuanza kuzalisha na kuingia kwenye masoko mengine kupitia utaalamu kutoka kwa Wajapani ambao ni marafiki zetu wa muda mrefu.
Okay, thank you very much. And then for holding this like a public-private trade and investment forum. And so the mission was dispatched from 2008, and Tanzania is the first country which accepted the mission for the three times. So in Africa, and then also like Japanese companies have a very high level of interest to this country, and Tanzania ranks fourth place in a survey of the Japanese companies like attention in Africa. So the 2 years ago and then last year, we had a business dialogue, Japan-Tanzania business dialogues was held, and the last year business forum was conducted. And so I feel like in recent years, there are so many interactions between Japan and Tanzania, and the bilateral relationship became even closer in this past few years. So, and then also I had an honor, I will have, I will, sorry. Okay, so this time, like this mission consists of 31 Japanese companies and 51 Japanese members from public and private sectors. And it shows like how high the interest and attention from the Japanese companies are. And so after this forum, I will pay a courtesy call to the Honorable Prime Minister Majaliwa.
And I hope that I will contribute to the strengthening the bilateral relationship between Japan and
Kama sisi yani tumeanza hiyo operation yetu ya kufanya kazi hapa Tanzania kuanzia 2023. Ile ni new investment na nashukuru, yani nafurahi yani kuwapokea hiyo Wajapani, makampuni ya Kijapani wenzangu, na kwa sababu wanaonyesha nia kubwa ya kuinvest hapa Tanzania. Na kama sisi hapa yani kampuni ya Kijapani iliyopo hapa Tanzania tupo tayari kuwasaidia kushare information na hiyo yani experience yetu, tutakuwa kama mojawapo ya piga debe kwa kuleta hapa investors. Kwa kweli bado kuna changamoto, kuna sehemu nyingine tumeona kwa kweli tumeona kuna maendeleo pia, maboresho pia tumeona, lakini bado yani kuna mambo mengi ya mambo ya issue ya tax, mambo ya tax na regulation na kadhalika. Lakini sasa hivi tayari tuna yani mazungumzo kila mwaka kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Japani, tunaweza kupata ufafanuzi kutoka serikali ya Tanzania. Nashukuru, ninapongeza hiyo serikali yenu ya Tanzania ya kutusaidia na kutupokea vizuri kwa sasa hivi. Kuna changamoto mbalimbali ipo. Kwa mfano kama sisi kampuni tunafanya kazi kwenye sekta ya kilimo, lakini kwa mfano labda hiyo issue ya OSHA, tunapokea yani kuna wanachaji yani fulani fee inatokana na namba ya employees, yani namba ya wafanyakazi. Maana hapo sekta ya kilimo tofauti na sekta nyingine, tuna watu wengi zaidi kuliko kitaka kuajiri watu wengine zaidi tulipe tena fee nyingine. Sasa bado sio hiyo ni OSHA peke yake, kuna mambo mengi lazima tunalipa kwa serikali. Na bila shaka tunaendelea kulipa, sababu hiyo ni mambo ya compliance. Lakini kwa ajili ya kupromote sekta ya kibinafsi, serikali ya Tanzania ikiangalia sisi vizuri zaidi private sector itakuwa itapendeza zaidi.
Naitwa Hans Kejo, ni meneja wa mradi wa Hamidu City Park. Tunashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa fursa kama hizi ambazo zinatokea nchini kwetu. Tunapongeza TIC pia kwa kuweza kuleta wawekezaji kutoka Japan. Ni fursa nzuri kwetu. Wanapokuja wanakuja na teknolojia, wanakuja na capitals ambazo wakiinject kwenye miradi yetu tunanufaika nayo. Kwa sasa hivi tunasema nchi imefunguka. Upande wa construction nchi imefunguka, miradi ya nyumba na makazi imefunguka, tunaona kwenye madini, kila sekta sasa hivi miundombinu yote imefunguka. Kwa hiyo mama amefungua nchi, tunampongeza kwa hilo, na wawekezaji ndio maana wanakuja nchini kwetu sasa hivi, sio kama mwanzoni, lakini sasa hivi unaona kabisa nchi mbalimbali zinakuja. Leo tumepokea wageni kutoka Japani, tunashirikiana nao, tuna network nao, tutawatumia katika teknolojia ambazo wanazo kule ambazo sisi bado hazijatufikia. Kwa hiyo ni fursa kwetu, tunashukuru sana.
Labda mazingira yaliyopo hivi sasa